Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Mechi ya Mapinduzi Cup, Simba Sports Club dhidi ya Mlandege FC leo wanatarajia kushuka dimbani kwenda kuzisaka alama tatu ili mmoja kati yao aweze kutinga katika hatua ya fainali hiyo ya kubabe ya kuweza kutoa ubingwa wa Mapinduzi Cup, lakini kujitwalia milioni hizo ambazo zimeahidiwa. Leo Simba Sports Club watakutana uso kwa uso na mabingwa watetezi hawa Mlandege huko Zanzibar majira saa 2:15 za usiku. Unadhani itakuwaje? Wekundu wa Msimbazi Simba waliibuka kwa alama za kibabe kabisa kwa alama tatu mbele ya Singida Fountain Gate kwa mikwaju ya penalty, huku Al Salum golikipa kutokea katika klabu ya Simba Sports Club, ambapo tunaona alienda kuzinyaka baadhi ya penalty. Ni golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba waliwazibu Singida Fountain Gate, hatimaye wakapata alama tatu wakametinga fainali kibabe, ambapo tunaona leo watakutana uso kwa uso na Mlandege FC katika dimba la Amani huko Zanzibar majira saa 2:15 za usiku. Unadhani kweli wekundu wa Msimbazi Simba leo watafanikiwa kutoa alama tatu mbele ya Mlandege FC, mabingwa watetezi hawa, au watapoteza? Hasa kabla sija kujuza kiundani zaidi kuhusiana na maandalizi makubwa ambayo wameyafanya wekundu wa Msimbazi Simba, ni ukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusitu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Leo majira saa 2:15 za usiku, Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi Simba wanatarajia kushuka dimbani katika dimba la Amani Zanzibar majira ya huo muda kwenda kwa kabili Mlandege FC katika dimba hilo, huko Simba wakienda kuzisaka alama tatu kutoka kwa mabingwa hawa watetezi, yani Mlandege FC. Tunaona Mlandege ni timu ambayo inafanya vizuri, lakini pia ni mabingwa watetezi ambao wanafanya vizuri na wanajitetea. Wanahitaji kutoa ubingwa wa Mapinduzi Cup, wanahitaji kutoa, lakini pia wanahitaji kutoa milioni hizo ambazo zimeahidiwa kwa mshindi ambaye atafanikiwa kutinga hatua ya fainali kibabe kwa kuchukua alama tatu kwa mpinzani mwenzie. Sasa leo uso kwa uso Mlandege pamoja na Simba Sports Club watakutana. Unadhani kweli ni nani ambaye atakayefanikiwa kutoa alama tatu? Simba Sports Club wamepambana licha kwamba hata katika mchezo wao uliopita wao dhidi ya Singida Fountain Gate walitangulia kupoteza, huku Singida waliongoza kwa goli, lakini hatimaye wakaja wakasawazisha. Kikosi cha Simba Sports Club wachezaji wote wapo salama salimini, hawa jambo, wapo salama kabisa na wote wamejiandaa kwenda kuwakabili Mlandege FC. Inatajwa kwamba wachezaji wote wa Simba wamefanya mazoezi ya kutosha, na wamejiandaa vya kutosha kuweza kuwakabili Mlandege FC. Lakini pia unaambiwa Ahmed Ally, semaji la kimataifa, mwanahabari wa klabu ya Simba Sports Club, yeye ametamka na kusema kwamba Simba Sports Club wao kama kikosi wamejiandaa vizuri, wamefanya mazoezi ya kutosha kweli kweli, wamejiandaa kwa kabili Mlandege, lakini pia wao wamejiandaa kulitoa kombe hili la Mapinduzi Cup na kutoa milioni hizo ambazo zimeahidiwa katika siku hii ya leo kwa mshindi ambaye atapatikana kuibuka na alama tatu mbele ya mpinzani mwenzie. Tunaona Ahmed Ally yeye ametamka, anajiamini kwa kujiamini kabisa, akiamini kwamba wao ubingwa huo watautwaa katika siku hii ya leo. So muda tu na bado masaa machache tu iweze kufika saa 2:15, hapo ndipo mtanange huo tuweze Watanzania waweze kuona ni nani atafanikiwa kutinga na alama tatu, kutoa alama tatu na kuweza kutoa ubingwa huu katika siku hii ya leo. Ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu, ni mechi ambayo ni ya tamati, ambayo inaenda kufunga mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Ni mechi ambayo inasubiriwa sana na watu wengi. Ni kipi cha ziada Simba Sports Club ataenda kukifanya, au ni kipi ambacho Mlandege wataenda kukifanya? Tunaona Simba wamejipanga na wanafanya mazoezi ya kutosha, wanafanya mazoezi makubwa kweli kweli, lakini kingine wamesajili mpaka wachezaji wa kimataifa, bila kumsahau Babacar Sarr Senegal huyu aliyetoka katika timu US Monastir. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mkabaji anayecheza katika eneo la ukabaji, ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana, na wachezaji wa Simba wote wapo salama salimini. Kwa katika siku hii ya leo ni siku ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji kwenda kuweka historia kubwa kabisa ni hapo Zanzibar majira saa 2:15 za usiku. Wanahitaji kwenda kuweka historia kubwa ya kibabe, wao wakiamini kwamba katika siku hii ya leo wanaenda kuibuka na alama tatu kabisa mbele ya Mlandege FC. Lakini kwa habari zingine nazo kwa upande wa Mlandege FC nao wanasema kwamba wamejiandaa vizuri, lakini wao hawataingia kwa uoga, lakini wataenda kwa kuwaheshimu wapinzani wao Simba Sports Club, kwa sababu Simba ni timu kubwa, lakini timu ambayo inashiriki mashindano makubwa tena ya kimataifa. Kwa hiyo ni timu kubwa, lakini wao wataenda kwa heshima na wataenda kwa kuwaheshimu, kwa sababu wanaenda kukutana na mpinzani ambaye ni mzoefu.
Lakini pia amecheza timu nyingi za kimataifa, kwa hiyo ana uzoefu mkubwa. Wao wataenda kwa nidhamu ya kumheshimu, lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kama kawaida kwamba ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu, lakini ukifanya vizuri basi unaibuka na alama tatu. Katika siku hii ya leo ni siku kubwa kabisa ya kimataifa, siku ambayo inaenda kuweka historia timu hizi mbili kubwa, ambapo zitaenda kukutana na kuweka historia. Ni nani atakuwa mbabe zaidi ya mwenzie? Ni nani atakayefanya vizuri? Naona kocha Abdalla Benchika, kocha klabu ya Simba Sports Club, ni kocha mwenye kiwango cha hali ya juu, na wachezaji wote ambao alikuwa anawahitaji, mmoja wapo ni Babacar Sarr ambaye yeye alisema anamhitaji, lakini hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba hawakusita na hatimaye wakamsajili, wamempa mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo mchezaji huyu tayari ameshakwisha kuja, ambaye kocha wa Simba, kocha mkuu alimhitaji na hatimaye amekuja. Kwa hiyo tunaona kikosi cha Simba kimekamilika, kiko vizuri na wamefanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo mechi ya leo ni mechi kubwa ambayo itaenda kuweka historia, lakini kama jinsi walivyojiandaa wekundu wa Msimbazi Simba, ngoja tuone ni kipi cha ziada ambacho ataenda kukifanya chini ya kocha Abdalla Benchika, kocha mkuu kabisa wa klabu ya Simba, kocha mwenye viwango vyake, kocha ambaye amefanya kazi kubwa na kazi yake imeshakwisha kuonekana, hasa Imanzia. Amefanya kazi huku nyuma zimeonekana, lakini kazi nyingine ni hiyo ndio hiyo aliyoifanya kwenye upande wa Mapinduzi Cup, Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate kwa kuibuka na alama tatu kabisa za kibabe. Kwa hiyo kazi ya kocha Benchika imeshakwisha kuanza kuonekana. Kwa hiyo ngoja mashabiki wa Tanzania wote waendelee kusubiri majira saa 2 na robo za usiku waweze kuona ni kipi cha ziada ambacho kitaenda kufanyika. Je, Mlandege ndio atachukua ubingwa huu au ni Simba Sports Club? Ngoja mashabiki waendelee kusubiria mpaka ifikapo saa 2 na robo za usiku, hapo ndipo itaenda kujulikana ni nani mwamba atakayefanikiwa kutoa ubingwa huu na kutoa milioni hizi ambazo zimeahidiwa. Wewe unaonaje kuhusiana na kikosi hiki, kuhusiana na mechi hii ya leo ya Mlandege FC dhidi ya Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi Simba? Wewe unaonaje? Unadhani Simba kweli atafanikiwa kutoa ubingwa wa Mapinduzi Cup au Mlandege ndio atatoa? Tuma komenti yako hapo nasi tutaipitia, lakini ukumbushe cha kufanya kama huja subscribe ile tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media Online TV.